Mokumba, good morning.
Poa sana bosi.
Umelala poa?
Hausikia hata usiku sijalala, nilikuwa namalizia hii season ya mwisho ya Kumkum Bhagya, si umewatch?
Yeah, nimewatch and it is very good actually na. Wapi uniform juu sioni kama umevaa?
Imagine hata zimeraruka tu leo asubuhi, unajua naanika kwa senyenye. Sasa nikivuruta na hizo zikavuruta ikararuka, si zimefurahi.
We, sawa. Na umerealize of late unaingia kazi kama umechelewa, shida ni gani?
Ni sistangu alai hapo, si mimi, huwa anachelewa kupika chai ya asubuhi, anakuanga lazy sana.
So huwezi kuja kazi kama hujakunywa chai.
Wewe ndo nianguke hapa madhani ni kifafa mnipeleke hosi niamke nipate bili inatoshana na rent yangu ya miezi 7.
Okay, ni sawa. So iko hivi. Kwa tunataka tukupatie off at least upumzike kidogo. Umefanya kazi sana kwa hii kampuni.
Sema walai.
Trust me, tunataka tu uende upumzike until further notice.
Hadi lini? Na akinotice leo unajua anakuanga rada 24/7.
Oh my God.
Like, okay, mpaka ile siku tutakwambia.
Walai ni kaa ndoto, unajua hata siamini.
It is real na ni utoke.
Eh, naomba mbadilisha sauti.
Oh, pole, ni kuponyoka imeponyoka.
Oh, na usiniite Friday niko na rurashio.
Hata siwezi fikiria.
Eh, wazi na mshahara.
Wewe enda tu before ufike home tutakuwa tushakutumia.
Eh, sawa, Mungu akubariki yake akuongezee maisha mingi mingi duniani. Asante.
Funda. Soja, wewe kijana anatoka hapo nikiwe mwana amerudi huku. Utarudi kushona viatu.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Wish hata ningekuwa na uwezo wa kuhamisha hii kampuni, ningeipeleka na huko Marsabit. Muone.